Mwanaume mwenye upara kama bodyguard wa Harmonize, muda wote nagonga mlango, ulikuwa unafanya kitu gani?
Au siyo? Yaani wecha wote ulienda kununua matunda juzi, umeondoka leo, halafu unajiamini katika maongezi yako eti nilikuwa nafanya kitu gani ndani?
Basi nisamehe mume wangu, sitarudia tena. Halafu huyu Mariamu naye kaja nyumbani kwangu kufata kitu gani?
Ngoja niwapishe mkaongee mkiwa wawili, nyinyi wote ni wanawake, mtamalizana.
Wewe umekuja nyumbani kwangu kufata kitu gani? Halafu wewe nilikuwa na kuchukulia kama shoga yangu, kumbe msaliti, ndo unakuja kuniibia mume wangu. Basi shoga yangu nisamehe, mwenzia naumia hapa, tunaumizana bure. Mimi nimemfuata mume wako kwa sababu alikuwa ameboeka, alikuwa anazurura zurura mtani, hana mtu wa kumpa kampani. Nikaona nije nimsaidie kuoshaosha vyombo, kupika, maana wewe ulikuwa haupo.
God have mercy upon us.
Hebu ondoka hapa nyumbani kwangu, na siku nyingine nikikuona hapa nitakuja nikunyoe na kichupa na hizo nywele zako kama kunguru mjane aliyefiwa na mumewe baada ya kujifungua. Potelea mbali na mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Popote nitakapomwona huyu mwanaume nitamhudumia. Wewe ni mwanamke gani ambaye hujui kutunza ndoa yako? Mama we, nakwambia sisi tutakusaidia kuitunza, na popote nitakapomuona sitakubali ahangaike mtaani. Nitampa kile ambacho huwezi kumpa wewe. Upo nyonyo? Mume wangu, basi nisamehe, tuache mwanaharamu apite, yaishe, na kuahidi sitarudia tena michepuko, basi nimeacha.
Hapana, siwezi kuendelea kuishi na mwanamke cha wote kama wewe.
Jamani mume wangu, kwani si nimekwambia nimeacha, sitarudia tena, mimi na michepuko basi.
Siku zote unasema hivyo hivyo na haubadiliki. Sasa nakwambiaje? Leo nimeamua nikupe taraka. Leo tunaachana.
Ehe, alo, na mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Hapa haachiki mtu, sisi wote tunafanya. Hata uniandikie taraka 500, nakwambiaje? Siachiki hapa, haachiki mtu. Upo nyonyo?
Au siyo?
Unashangaa au unauliza?
Kiukweli nimeoa. Nimeoa kweli kweli, lakini bado nitabaki kuitwa mwanaume. Dawa ya mwanamke ni kumwongezea mke wa pili. Hebu ngoja.
Bado unafikiria na haujapata majibu? Nakwambiaje? Hapa haachiki mtu, haachiki mtu.
Ni sawa, nimekuelewa, ila nataka nikaongeze mke wa pili, maana pale utakapokuwa haupo, yeye ndo atakayekuwa ananisaidia majukumu ya nyumbani.
We Mariamu, kwa nini unanitesa kila siku? Mwenzio hapa naumia hadi sauti yangu inakauka. Nakuomba unielewe mama, nakupenda, nitakupembeleza mpaka lini?
He, we mzee, hivi ni mara ngapi we nakukataza kunifuatafuata nyuma nyuma? Yaani safari hii nitakugonga nyundo ya kichwa ndo utanielewa kabisa.
Hapana Mariamu, nakuomba usifanye hivyo, mwenzio naumia. Yaani imefika hatua hata nikila chakula na kuona kwenye sahani, nikinywa maji na kuona kwenye gilasi, hata nikienda chooni na kukuta wewe. Ina maana kwamba penzi langu limefika stage mbaya sana. Na kuomba unielewe mpenzi wangu.
Sawa, nimekubali, japo hauna hera, lakini kwa sharti moja, Mimi sipendi mwanaume mwenye upara ambaye hana hela. Kama utakubali kufuga nywele, maana utaniaibisha ukiwa na upara halafu hauna hela.
Sawa mama, niko tayari kufanya jambo lolote lile, ili mradi nikupate wewe. Halafu huku kwenye jumba la kifahari ulikuwa unafanya jambo gani?
Nilienda kumwona shoga yangu. Lakini mume wangu, kwa nini tusiache mwanaharamu apite?
Nimekwambia hapa kuna mawili utachagua wewe mwenyewe. Uchague nikuandikie talaka tatu tuachane au nikaongeze mke wa pili.
Na mimi nakwambiaje? Talaka sipewi na haachiki mtu hapa. Na huyo mwanamke wa pili utakayemuoa, nakwambia varangati nitakalolianzisha hautaamini macho yako.
Iye, labda mtishe bibi yako.
Binti yangu, kuna mwanaume amekuja kukutolea mahari, amesema anataka kukuoa, ila sasa shida ni kwamba ana mke tayari ameshaoa, wewe unaenda kuitwa mke wa pili. Sasa sijui kama hili litakupendeza binti yangu. He, mama, huyo mwanaume niko tayari kuolewa naye, maana haya maisha ya kukaa single nimeyachoka. Basi mwanangu, usiogope, huyo atakuwa amekuja kukufuata wewe. Karibu, ingia ndani.
God have mercy upon us.
Da, huyu mwanaume si ameamua kuongeza mwanamke wa pili. Sasa na mimi nakwambiaje, huyu mwanamke labda awe mzuri kunipita mimi, halafu awe anaongea, la sivyo asubuhi nitamshushia matusi, mchana nimlishe vichambo, usiku nimnyweshe uji wa shika adabu yako. Hapa atapaona pamoto nakwambia.
Asante sana mama kwa ukarimu wenu, nashukuru sana. Halafu ningependa nimuone yule mwanamke na ikiwezekana nataka kuondoka naye kabisa.
Wala usijali kijana wangu, karibu mkwe wangu. Alafu Sara ametoka mara moja, ameenda chumbani kujiandaa, anakuja sasa hivi. Halafu bila shaka yuko tayari kuondoka na wewe mkwe wangu. Karibu. Sara, hebu njoo hapa mpokee mgeni wako.
Wow, siku zote nimekuwa nikihangaika. Hakika leo Mungu amenibariki, nimepata tulizo la moyo wangu kabisa. Mashallah. Hata siku nikifa naomba unizike wewe.
Mama, niko tayari kuondoka naye sasa hivi.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Mi naitwa Sara.
Wow, jina zuri, mwanamke mzuri, sauti nzuri, tabia nzuri, nakupenda sana we mwanamke. Halafu bila shaka nadhani mama yako alikuambia kuwa tayari nina mke. Hivyo basi tunatakiwa kuishi naye kwa akili, mimi na wewe, au mimi ndo natakiwa kuishi naye kwa akili eti?
Kamwe sitakubali kuishi na mwanamke humu ndani. Yaani nakwambiaje, huyu mwanamke huyu mwanamke hao wamekuja, takuwa amekuja.